Yako mwenye majibu na hiyo huduma ni mchungaji wako. Mungu amemwamini. Hata kama ni familia yako pia. Sikiza, si tuliookoka nyuma yetu sisi asilimia kubwa 75 wazazi wa kiroho wanahusika sana mambo kwenda yawe ya kwenye ndoa, yawe ya kwenye familia tu kwa watoto wako, yawe ya kwenye biashara na kazi yako. Asilimia 75 na yanahusika sana baba wa kiroho. Asilimia 25 pia baba mzazi wa kawaida anahusika. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao umekisha kuokoka sasa, mashauri yako lazima yawe na madhabahu, maelekezo upate kutoka madhabahuni, maana Mungu anayehusika sasa na maisha yako anazungumza na wewe kupitia mchungaji, kupitia kiongozi wa kiroho. Kwa lazima ushirikishe. Kama unataka kuanzia biashara, shirikisha kwa mchungaji wako. Mwambie mchungaji, nataka nikafanye biashara, nishauri nifanyeje? Mnakaa najadiliana, biashara gani? Mtaongea, Roho Mtakatifu atakwambia mshauri 1 2 3 4 5. Unataka kuoa, usioe tu. Mshirikishe mchungaji wako. Mwambie nataka nioe, nifanyeje? Atakushauri, atakuombea, atakuongoza. Na kurupuka, mkikurupuka tu kuoa tu, kuchagua tu, wanaichagulia tu. Ni kweli ukija hapa nitakufungisha ndoa, kwa sababu mimi ni msajili niliyeaminiwa kama mchungaji wako, nitaulizwa mimi. Sawa sawa, mimi nimeaminiwa mimi. Sawa sawa. Sasa ukija tukikufungisha ndoa, yatakayo kukuta kule mbele, mimi sipo na wewe, yatakuwa ni ya kwako wewe. Lakini ukija hapa tukikaa pamoja, Mungu anaheshimu, anasema katika neno lake kwamba mtu akinitumikia na anifuate, pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Yohana 12:26. Maana yake atatu anaheshimu vipi Mungu? Kila anachokifanya mtumishi wa Mungu, Mungu anakuja na kithibitisha ili kukuonyesha kwamba anafanya sahihi na Mungu anapitia kwake. Ndio maana tukiomba watu wanapona, sio mimi naponya. Mungu anakuja anaponya nikimuita Yesu, ili kwamba wewe uendelee kuniamini kwamba kweli Mungu anamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana napaswa kurudisha utukufu kwa Yesu wakati wowote. Ndio maana mkinisifia nasema hapa ni Yesu tu, maana najua Yesu ananiheshimisha yeye, anafanya yeye. Hivyo hakuna kitu ambacho hakina nafasi kwa kiongozi wa kiroho kwako kukushauri na kukusemelea. Vyote. Si naeleweka vizuri? Naeleweka? Kwenye kuoa wanakosea sana. Hata kama ni binti, Mungu akisema unatakiwa uolewe mwaka huu, unaweza akasema mwaka huu utaolewa. Wewe usione shida kumfuata mchungaji, kwa mchungaji, nimeambiwa mwaka huu nitaolewa. Sasa nifanye nini? Nini kitatokea? Maana mimi binti siwezi kwenda kuchumbia kumuona mwanaume. Mungu mchungaji nitafanya nini? Mchungaji atamuuliza Mungu, Mungu atamwambia, mwambie aombe A B C D, na Mungu atasema. Na Mungu akisema, ikishaonekana Mungu atakwenda, tutaomba, atakwenda kuzungumza kule pia. Unashangaa anakuja sana kwambia, niliona maono, kumbe ulianza kuona wewe. Naelewa mabinti? Naelewa vizuri eh? Msikate tamaa. Yesu akisema wewe msikilize tu, na Yesu sio wa upande mmoja. Kwani Yesu wa wanaume tu? Yesu anasema hata na wanawake. Ila sasa kwa mila na desturi zetu pia ambazo zilianzia kwenye Biblia kwa Wayahudi, kutengwa kwa wanawake, huwa wanawake wanakuwa hawanaga nafasi ya kuzungumza.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.